He made it possible. Hallelujah. There is situations that were very, very impossible, but with God, those situations zilibadilishwa, zikawa possible. Mtu byali komu, ulima bwali wakomu, mubachenjwa. Ati yani mwaraje. Bwana Yesu asifiwe. Odori komwa ya leka komu. Na ende kosema abati. Baka bamotemi na dori komosaka kuka na dori yo na kuira. Uliyo na kuira to che ọba ba ko ya si ba musika ko jo kimwe. Kasiwere komo kio tu ngai to ba le mwatete lakini na towa. Kere Yesu chiko mshika. Aye kwa kuna kuira ya wana babo. Bana babo tira le asita kumwa. Ya koro mungu. Ande ya si badi. Ne rote ke monene na ya seda si yumulane. Ntabikonye mbwatele Nyasaye eno chinchele ya 100%. Ebu 90, ebu 89, ebu 70, ebu 50. Ekiara yangu ni 50 50. Suma ito sama yangu wako. Kama ni kosa na babioke. Kama ni ko stand situation mami. Oje 100% with God is possible.
Amen.
Can I hear with God is possible?
With God is possible.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Exodus, number 14, somebody read 21 na 22. Somebody read. Abana ba Israeli, ekero barure ense ya Misri, bagotama, bagotama, bagotama bono, nkogenda muri ase ense y'obosibore, bagaika ase enyancha embariri. Bagaika ase enyancha ere ng'aki? Embariri. Monto nanyare goeta enyancha igoro kiaye. Bible inasema namna gani? How did God manage that situation? Exodus 14 number 21. Okomanya.
Erio Musa akarambora okoboko
Erio Musa akarambora okoboko
kwaye igoro y'enyancha, Na Omonene agasukia enyancha gochia nyuma,
kwaye igoro y'enyancha. Omonene agasukia enyancha gochia nyuma.
Ne chinguru chi'omwaga
Ne chinguru chi'omwaga okorwa mocha,
okorwa mocha, okagusa obotuko obogima.
Okagusa obotuko obogima.
Naboigo ogakora enyancha koba ense
Naboigo ogakora enyancha koba ense enyomo.
Enkamoku, Amache agaatananeka.
Enkamoku. Amache agaatananekana. Monto naroteba amina. Abwo nabana ba Israeli, obogima bwakobeire, barorire amakweri, barorire ng'a bari kogenda ande. Omonto okorokwa ng'a Musa, omosomba o Nyasae, akarambora okoboko, abaterete ng'a okoboko rero, igoro ase obogima bwao, emerindo yonsi etenene ase erieta ria Yeso. Ase enchera etarenge, obotuko obogima ekagusa, Abaisraeli bagatara ase ense enyomo. Bwana Yesu asifiwe. Otunare bae school fees yaito omochando. Tete bateme Nyasaye bakorare kore. Abana aba baete with flying colors. Nonye please batebe ng'a bono there is no arrears. The only present watapea watu ni kuclear the arrears. Somebody say amen. Otorari gaigwa bwoye kende getaiyo. Ogoseberwa taiyo. Tabwati kende gekogochenchwa situation ere. Nyasaye akore ring'ana riakore omosobo oye. Obogima bwa change bono amenyete. Buna abanto bande bonsi abatene kwamenyete ase etaoni. Ontakire Yesu chinkobi atari gokwana ing'ana. Akera Yesu chingori, akera Yesu chingori, akera Yesu chingori. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alifanya jambo wakati Waisraeli wamefika mwisho, wakati wameona hakuna mahali wanaenda. The Bible says Mungu akapitia kwa Musa. Musa akanyoosha mkono juu ya shamba ya bahari. Biblia inasema ya kwamba maji ikatawanyika, ikasimama pande ikajenga ukuta, na ikasimama pande ingine ikajenga ukuta. Praise the name of Jesus.
Amen.
Mungu ni nani? Kwa nini mahali penye maji ilikuwa inaelekea? Kwa nini hakuwa iendelea kwenda ikauka? Kuinua ukuta pande hii na pande hii inamaanisha Mungu wetu anaweza kukuwekea ulinzi mbele, nyuma, kando na kando. Anaye amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umekosa ulinzi. Omenyere to bwoba. Ng'omuleta bana tena bakeni wale. Tena bana kwa kiki ya serikali ya Yesu.
Amen.
Oyo musomba Nyasaye to siko mukwana mwe. Tebe mwana yangu angato musomba, mwana kuigora maiso, egera arore maana y'obosomba. Ase erieta ria Kristo Yesu. Nogoto kori kwaseseririe. Oikwochera twamwerere. Mamita ya maruwe. Entokerie gochiko hamo musacha oyo. Ekiagera Nyasaye namenyete. Hallelujah. Lakini ukumbuke kitu kimoja, familia hii Pigwa na spirit of rejection. And that spirit of rejection, hii ni familia yenu. Wewe mahali umezaliwa. Nyinyi ndio mmepigwa, sio kijana yako. Nyinyi ndio mmefanya nini? Mmepigwa. So inafika mahali wakati vitu vinakuwa salama ndio vinaharibika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkitaka kushinda, muikane kama wanadamu, mfanye ushirika, muwe na imani moja. Mkianza kuwa na imani tayari uponyaji umefika. Mkianza safari kwenda kwa madhabahu mkiwa na roho imani moja, tayari Mungu ameanza kuwasikia. Mkiwa connected, mtaona watoto wenu wakipepea juu ya anga. Because hakuna kitu kinawafunga tena. Inapofanyika kwa hawa, na wewe ninasema ikufanyikie hivyo. Nasema ikufanyikie hivyo. Nasema ikufanyikie hivyo. Walikulaani wakati ule wa Yakobo, lakini wakati wa Pastor Wycliffe, yeye anakufungua kwa jina la Yesu. Hakuna laana itatawala juu yako. Ninainua ukuta, ninainua ukuta, laana haiwezi tena, laana zote zitakuwa ukuta ambazo zinazuia mabaya yote yanayokupiga. Utakuwa makofi mazuri sana. Somebody say amen. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Another situation, God alifanya impossible things to be possible. Mungu alifanya maji yakatoka kwa mwamba. Bible inasema ni the book of Exodus. Hiyo tu mahali tuko. Enda 17 unisomee mstari wa 6. 17 unisomee mstari wa 6. Tete kote muswati mitega. Ebinto konyarekana bya sukure. Tebi mulere igina, igina. Motebi na akikuwe na komweka. Motebi gana. Tunaona kwa mungu nije. Tebi mulere igina. Bato ya mate. Biblia yote haki is through our mouth we confess. We confess. Wetera somo nu watu. In the book of Revelation, the Bible says, kupitia kwa ushuhuda na damu ya mwana kondoo walimshinda shetani. Amen. Sasa ninapokuambia ambia mwenzako wewe ni wa kufaulu. Fungua kinywa, mwambie wewe ni wa kufaulu, akwambie wewe ni wa kufaulu, tumshinde shetani kwa kukiri. Amen. Hebu nyamaza. Hebu nisomee 17:6.
Nondore ntenene agwo ase egetare kia Horebu,
Iwa nondorete na basega kyawe.
nkoganyete, oake egetare, na amache arwe aroro.
Nko yetu. Oaketa na mache agwaroro. Hallelujah.
Amen.
Ase pesa tikeletayo lakini mwana wa musana nawe gitene na wase kyawe ochicho wakere amache agwaroro. Bono nona nonde kuogo ambase tarekere kende tayo damoroko boko ingakora serikali ya Yesu. Amache agora abantu basekura ogosemeri kubora abantu basegosemeka emirimo ibora abantu batokera emirimo ebiasara bibora abantu babirigere. Hallelujah. Tomerana asegetari kyawe nokonyora aye kaimokonyora na Yesu kaimokonyora na Nyasaye oye tusigete madhabahu oye tunyara gukora emirimo hasa madhabahu oye tunyara kuba sadaka imagine sadaka tari toba hasa madhabahu imagine mwana Nyasaye temusa tumerane asegetari kya ororo nigo oranyore gikoganete. Praise God. Hello. Tigisa jirani, tigisa jirani, tigisa jirani. Motebi ng'aga igase gwake. Igo ganyiro. Igo ganyiro. Abana bari bagosoka murangi echiri ebagi gabuya more. Eh? Batebi ng'a bairane nkore korandia. Ase erieta ria Yesu. Ndarara chisa. Eh, kine kikiao. Motebi ng'a rero mission yaterire. Acha korandia. Baiseka baria. Baiseka baria. Emission yeiya igoro egotenena. Mokogenda. Yose nitakuwa ni wanakuja. Yes. Akaanza yote pia bantu kumbe na Nyasaye. Na yako soka kwe.
Awese wale moja. Eh? Oroche yo mali na ali yo gatia gatia akamura ni na ibabuchi. Nyokono ara. Onye iso ara. Aye ga yogocha. Ingore gochi korigeria efisi. Ingore gochi. Bwana Yesu asifiwe. Utayo tata. Abarete mwana ile. Lakini tukelimo. Ngoba keleke tutekera tete. Ai, watu wala kiego. Yesu ndio mwaigwerera aigwe mwayanire. Yeto keleke ya biyo kwa. Akra Yesu chiko chija tawa. Tiga kona ala ko ikachi kinga mo kinga saa 8 na saa 8 tukubwa kitu kisema. Na tu na tena mwana wote Musa akatume na asira tukutane katika tukutane wapi? So tukutane katika mlima wa Horebu.
Nkoganyete.
Nitakuwa ninakusubiria mahali pale. Mlima wako wa Horebu ni haya madhabahu. Mlima wako wa Horebu ni hapa Jubilee. Hapa Mungu anakungojea akupe nguvu na neema. Ukiinua mkono juu ya mwamba, maji yanaanza kutoka. Oh, maji yanaanza kutoka. Oye basi ni nyasomo dale kuko binako leo shilingi 50, omonto wa shilingi 500. Watu wale kwa makalete na shilingi 200 bakoria. Asenge njoma arasi kabla kana bisi kogenda kwa hiyo ya bana. Igasana maneta shilingi 200. Ama maneta kutoka kwa saa 10. Ayo shilingi ngapi? 200. Ayo ndio kwa sio mlima bore. Oye chingu wake betare. Omwana wote afunga sengenge hapa mpaka huko. Hapa ni pesa ngapi? Watu kwa masengenge kwa mtendele tunaleta 1000 leo. Kwa baba tukua 800. Tukua 800 mama anakupea chai. Kwa maana kuunga kisa isa kutoka. Kwa weka 800 analia. Kwa weka 800 mbuko. Kwa sababu Mungu amefanya mwamba umeanza kutoa maji. Ewe usidharau hiyo. Hiyo kibarua si ya kudharauliwa. Kuna vile Mungu anakoroga, historia inabadilika. Praise God. Historia inakoroga kidogo